Mtoto wa Afrika ambayo imepangwa mwaka huu 2024 imesema ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa na stadi za kazi. Kwa hiyo ningependa kila mwanajamii, kila mwananchi aliyefika hapa pamoja na watoto kuitafakari vizuri hii kauli mbiu. Imebeba maudhui makubwa ambayo kila mmoja akifanyia kazi utaona kwamba yanakwenda kutusaidia katika kupunguza matukio mengi ya ukatili yanayowaandama watoto ambao tunasema ni taifa la kesho, ndio wa baba na wa mama wa kesho. Kwa hiyo nairudia, inasema ni elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa na stadi za kazi. Ndugu wazazi, kauli mbiu hii inawakumbusha wazazi au walezi na jamii kwa ujumla katika utoaji wa elimu inayowajumuisha watoto wote, isiyobagua mtoto kutokana na hali yake. Aidha, elimu hiyo ilenge kumpatia mtoto maarifa kwa maana ya elimu bora na ufaulu, maadili kwa maana ya maadili mema, uadilifu, wenye hofu ya Mungu na stadi za kazi, yani kazi za mkono, ili kujenga ujuzi kulingana na umri wa mtoto. Nichukue fursa hii kuwapongeza watu wa mada, kuanzia yule mtoto Maria, lakini huyu msanii kwa njia ya picha, walimu wangu Koplo Hemedi pamoja na yule WP ambaye alitangulia kutoa elimu na Inspector Zuena. Kimsingi elimu yao imejikita kwenye ujumbe, kwenye hii kauli mbiu ambayo inasema elimu jumuishi kwa watoto, zingatie maarifa na stadi za kazi. Wakati wanaizungumza walikuwa wameitoa kutoka kwenye ujumbe na wamejitahidi kueleza karibia kila kitu ambacho kinapaswa kueleza kwenye hii kauli mbiu. Lakini nisisitize tu mambo kadhaa kutokana na hii kauli mbiu. Mojawapo ni tunatakiwa sisi wazazi kuhakikisha kwamba tunamtimizia mtoto mahitaji yake ya msingi yakijumuisha chakula, huduma ya afya, elimu na mavazi. Mtoto aliyepata mahitaji yake ya msingi sio rahisi kushawishika kujiingiza kwenye tabia hatarishi. Tumekuwa na matukio mengi ambayo ya ukatili dhidi ya mtoto ambayo yanatokana na kukosa vitu hivi. Mtoto anakosa malezi mazuri nyumbani, kwa hiyo anaamua kwenda mtaani, anazurura kule, na mwisho wa siku anafanyiwa matukio ambayo yanakatili maendeleo yake hapo baadaye. Lakini jambo la pili, mtoto ana haki ya kulindwa dhidi ya vitendo vya kikatili, ikiwa ni pamoja na vipigo, wamesema hapa, kuchomwa moto, ubakaji, ulawiti. Vitendo hivi si tu vinaudhuru mwili wa mtoto, lakini pia vinadhuru akili na saikolojia ya mtoto. Nimeshuhudia pia yako matukio ya mauaji, ulawiti, ubakaji. Ameeleza hapa vizuri afisa ustawi wa jamii wa mkoa. Mkoa wa Morogoro pia una matukio haya ya ukatili dhidi ya watoto, vitendo vya ulawiti. Na bahati mbaya sasa hizi imefikia kwenye anga kwamba watoto kwa watoto wenyewe wanafanyiwa wanafanyiana wenyewe vitendo vya ukatili. Tuna matukio mtoto anamlawiti mtoto mwenzake, au mtoto mmoja analawiti kukaribia kundi kubwa la watoto, au wanafundishana vitendo hivyo. Na wengi tunapokuwa unafanya mahojiano ni kwamba wako exposed au wanaonyeshwa zile picha ambazo hazina maadili kwenye kumbi za video. Lakini nani anamwacha mtoto anakwenda kwenye kumbi za video? Maana yake ni mzazi. Kuna mzazi mmoja ameshindwa kutimiza wajibu wake, anamwachia mtoto anakwenda kwenye kumbi za video, na wakati huo anakuwa kule kwenye kumbi za video wanaonyesha, wanaamini tu kwamba wote wale pale wana rika linalofanana, hawachagui kwamba nani amuonyeshe ipi cha ipi. Lakini na mtoto kumbuka, hao bado wanajifunza, kwa hiyo wanachukua kila kitu, ubongo wao unanasa na kuchukua kila kitu, na kwa bahati mbaya hawawezi kuchuja jema na baya. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakwenda kufanya vitendo. Ndio maana unasikia kuna watoto wamewalawiti watoto wenzao. Na hapa kuna changamoto hata ya kisheria, maana sheria hii ya inayohusiana na masuala ya ngono, kwa maana ya kile kifungu cha ubakaji, kuna baadhi ya miaka haitambuliwi kwenye sheria au wanaonekana kama vile ni innocent, lakini ndio sasa wanafanya vile vitendo vya ukatili.
Kwa hiyo siku hii inatukumbusha sisi kama jamii kuendelea kutetea haki za watoto. Matukio yaliyotokea South Africa Soweto ndivyo tunavyoshuhudia kwa sasa kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Kwa mfano, nitolee tu tathmini ya haraka haraka. Kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka Machi mwaka huu tumeshuhudia matukio ya ukatili kwa watoto zaidi ya 245. Hiyo ni kwa miezi mitatu tu. Sasa hii sio dalili nzuri, na hii inatuamsha sisi kama jamii tuendelee kutetea haki za watoto Lakini pia tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto. Lakini pia niwawase vyombo vya usalama ikihusisha polisi, mahakama, lakini pia kuna msaada wa kisheria, tushirikiane kwa pamoja. Kwa kweli niwaambie uwazi kwamba ulinzi na usalama wa watoto ni multisectoral response. Wote tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa watoto unaimarika. Niwaombe tuendelee kushirikiana.
Napenda sana kitu kama hicho. Mtoto anajiona mbona mama anampenda sana kaka, mimi anipendi, anajisikia vibaya. Kwa hiyo tuache kufanya hivyo. Au wengine wanasema we mwanamke utaniletea mimba tu hapa nyumbani, naomba ukae upike, mtoto wa kiume ndo ataenda kusoma. Sio kweli. Kama Mama Samia angeambiwa hivyo tungekuwa na rais gani huko juu? Kwa hiyo tuachane na mila potofu wazazi. Nikija katika ukatili wa kingono, jamii yetu imeharibika tena sana. Watoto wamekuwa wakifanyiwa mambo kama hayo, wanabakwa, wanalawitiwa. Wazazi mko wapi? Watoto wanaharibika, na kama hawa ndio taifa letu la kesho, wakifanyiwa vitu kama hao, sisi tutakuwa wapi? Nani watatuongoza? Mtoto anabakwa, anaacha kusoma, anapata mimba, basi baba hawapo wa kueleweka, hakuna baba, anatangatanga mtaani. Ndio mwanzo wa watoto wa mtaani. Kama wazazi tuweke misingi thabiti ya watoto wetu. Nikija katika ubaguzi wa rangi, tumekuwa na kundi kubwa sana, watu wanawadharau ndugu zetu maalbino, wanakata viungo vyao kwenda kuviuza, akati nao wana haki, nao wana haki ya kusoma kama sisi wengine. Nanga kwambia ualbino ugonjwa, sio ugonjwa tena. Tujiamini sana ndugu zetu, tuende mbele, tutetee haki zetu. Sawa watoto, mmeelewa? Sasa mtu akikwambia eti njoo chukue pipi alafu akufanyie hivyo vitu, kataa. Naona hawa wameweka ili kutetea haki zenu, na wewe unapaswa usome. Mzazi akikwambia usisome, leo mwambie kiongozi mmoja hapo ufuoni anavyofanya, atapata wajibu wake. Na kama umefikia muda wa kusoma, mfate mzazi, mwambie mimi kuanzia leo nahitajika kwenda shule. Akikataa, njoo ushtaki huko uone atachofanya. Umesikia toto eh?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa.